Naam, umefanya sahihi kabisa kutuchagua na ni mwendo wa saa 4 zenye mengi kweli kweli. Tumekuahidi kwamba tutakuwa na mijadala hapa na mara hii ambayo wanafunzi waliomaliza kidato cha sita na waliomaliza mafunzo ya stashahada wanataraji kujiunga na vyuo vikuu, wale ambao wamefaulu na kupata zile alama zinazowaruhusu kwenda kusoma vyuo vikuu. Lakini lazima tukumbushane kwamba ni mambo yapi ya msingi hasa katika uchaguzi wa zile kozi ambazo nakwenda kuzisoma, lakini ni zipi ambazo zina fursa na namna gani pia ambayo machaguo yako yanaweza kuamua mustakabali mwema wa maisha yako hapo baadaye. Katika kukumbushana hili tuko hapa kuzungumza haya, lakini kuna mtazamo wa vijana kuhusiana na chuo. Akisikia chuo sasa anaona ni hatua ya masomo ya kwenda kufurahi, ni ya kwenda asema kula bata, sema chuo bata na mambo mengine. Sasa katika pita pita za hapa na pale mitandaoni nikaona kuna vijana ambao walikuwa nafikiri wamemaliza kidato cha sita.
Kidato cha sita.
Sasa wanafurahia kwenda chuo kikuu, na wao mtazamo wao kuhusu chuo kikuu ni huu hapa.
Jamani twendeni, jamani twendeni, jamani twendeni. Chuo kuna soda, juisi baridi, kuna AC, free wifi, ni talent, sio mabonanza, mabomu ya bure, sio kupuliza. Jamani twendeni, jamani twendeni, wakaka twendeni, wababa twendeni, wadada twendeni, wababa twendeni, wadada wazuri, mapisi maka.
Hapa kwenye wadada wazuri.
Huko kwingine.
Sasa rafiki yangu mmoja akaniambia tuambie ukweli au tuache kwanza. Naam. Tumechagiza tu kidogo, lakini sasa karibu kwenye mjadala. Pengine sasa lazima tuende kwenye mambo serious sasa kwamba sasa chuo ni kwenda masomoni, kuongeza masomo ya elimu ya juu na kujiandaa pia kwa mahiri katika kulitumikia taifa lako. Niko hapa na wataalamu mbalimbali ambao tutakuwa nao hapa kuweza kujadili kuhusiana na mada hii. Hilda.
Na tuko hapa na wataalamu mbalimbali kuzungumzia kuhusiana na hili na kupata ufafanuzi wa kina. Na hapa tuko na Nicodemus Shauri ambaye ni mshauri pamoja na mtafiti wa masuala ya elimu. Karibu sana. Tutaungana naye hapo baadaye kupitia njia ya mtandao. Lakini hapa tuko na Dr. Wilberforce pia Meena kutoka Haki Elimu. Karibu sana Dr.
Asante.
Meena. Lakini tuko na Bi Sela Victor ambaye ni mzazi. Karibu sana.
Asante.
Naam, na tuko pia na baadaye tutaungana pia na Magembe Kija, mmoja kati ya vijana ambaye alisoma shahada ya kwanza kinyume na malengo yake. Kija, karibu.
Tuko naye hapa.
Na baadaye tutaungana na Messi Masanda ambaye ni kijana ambaye yeye yuko chuo kwa sasa, na kwa mujibu wake kile ambacho anakisoma ndicho ambacho alikilenga, lakini tutakuwa pia na mjadala ama michango kutoka kwa wadau wengine. Karibuni sana, karibu kwa ujumla.
Asante sana.
Na pengine tuanze kwa kufahamu mwanafunzi nini ambacho anapaswa afahamu kabla ya kuomba sasa chuo ama kozi fulani. Kwako Meena.
Asante sana. Kwa utaratibu wa kwetu wa nchi yetu tunafahamu kwamba matokeo ya kidato cha sita au matokeo ya kidato cha nne au matokeo ya chuo kwa maana ya kwamba amemaliza diploma au amemaliza kozi yote ile nyingine, hivi ni vitu ambavyo vinamwezesha kwenda kujiunga na chuo kikuu. Kwa yale matokeo yake ya mitihani ndio kigezo kikubwa zaidi. Lakini cha pili, kwa mfumo wetu wa elimu ni aina ya masomo aliyosoma na aina labda ya taasisi alizofanya. Kwa mfano, wanafunzi waliofanya taasisi ya fizikia, kemia na biolojia wengi wanafikiria kwamba labda wanaweza kwenda kusomea udaktari. Wanafunzi wengi waliofanya taasisi ya fizikia, kemia na hisabati wengi sana wanafikiria kwenda labda kusomea uhandisi. Na wengine waliosoma hizi taasisi za sanaa na lugha, wengine wanafikiria labda kwenda kusoma sheria. Kuna waliosomea taasisi za biashara wanafikiria kwenda kusomea masomo ya biashara. Kwa hiyo yale masomo waliyosoma ndio ambayo kwa kweli wakati fulani yanawaelekeza Kuchagua ni masomo gani wasome wanapotaka kwenda chuo kikuu au ni aina gani ya kozi wakazisome kwa mujibu wa mfumo wetu wa elimu hapa Tanzania. Kwa hiyo toka mtoto anapoanza kuingia kidato cha tano labda kwa mfano, anaanza kuwa na hizo ndoto. Na kwa nchi yetu kwa kweli tumejikita sana kwenye zile kozi au yale mafunzo ambayo tunaona yamezoeleka sana. Wengi wanazungumzia udaktari, wengi wanazungumzia uhandisi, wengi wanazungumzia sheria, wengi wanazungumzia kilimo. Ingawa ukweli ni kwamba sasa hivi dunia imetanuka sana. Ziko kozi nyingi sana ambazo wakati mwingine wanafunzi hata hawazifahamu. Ndio.
Naam, sawa sawa. Tusikie simulizi kwa sababu lazima tujue kwamba je, kuna shida katika mwanafunzi kutoka hatua hii ya kidato cha sita ama shahada sasa kwenda kusoma shahada.
Na pengine haya yote pia aliyafahamu kabla.
Kabisa kabisa. Na tunaambiwa kwamba Kija yeye alichagua ama alilazimika kusoma kozi ambayo hakuipenda. Sasa imemlazimu kumaliza ile na kufanya tena nyingine sasa ambayo ndio anaipenda.
Anaipenda.
Ilikuwaje?
Asante sana. Na binafsi nilipomaliza kidato cha sita yani kwanza nilishawishiwa na ndugu zangu, kasomee mambo ya maendeleo, ni kozi nzuri, hainaga shida, mkopo unapata. Na mimi kwa sababu sikuwa na ule uelewa, nikajua kabisa hii ni kozi itakuwa nzuri, lakini sikuwa naipenda. Yani moyoni kabisa haipo. Mara unaambiwa mkopo unapata, mara unaambiwa hii kozi ni nzuri na ajira moja kwa moja. Yani nijikuta tu nishaomba. Nikaenda kusoma chuoni. Soma mwaka wa kwanza mambo hayaendi, yani sielewi. Mwaka wa pili sielewi. Ukiangalia tayari Yani sielewi darasani.
Huelewi darasani?
So ni kitu ambacho hakipo kabisa moyoni. Ukiangalia tayari nishapata bomu, ndio. Na bomu la watu, na nikisema niache chuo manake sina ada nyingine ya kunipeleka nikasome kozi yoyote.
Na ilikuwa ni kozi gani?
Ilikuwa ni kozi ya maendeleo vijijini. Sio mbaya, ila binafsi mimi nilikuwa si, yani haiko moyoni.
Au upendi kukaa kijijini?
Hapana. Nilikuwa napenda sana kusoma mambo ya media.
Ndio.
Nilikuwa napenda sana toka niko mdogo. Unaona? Lakini sikuwa na ule uelewa pia kwamba ili niwe labda mtangazaji nisome kozi zipi. Sikuwa na huo uelewa. Ila kutokana na zile influence za ndugu, kasome maendeleo ya jamii, nikajikuta nimesoma. Baada nimemaliza, nilihitimu 2019 shahada ya kwanza. Nimekaa 2020 nikaa nasema mbona si, yani nimemaliza.
Kwa licha ya changamoto lakini ulifaulu na ukahitimu.
Yani, Nilifaulu, ndio. Nimefaulu darasani, lakini yani nikiangalia kabisa nilichokisoma kwa kweli yani sikifahamu.
Kafauluje wakati haelewi?
Sasa kuna swali limeulizwa hapo, ulifauluje wakati ulikuwa uelewi?
Sasa yani practical ya kile nilichofundishwa darasani ndo inakuwa yani nina madhaifu fulani, lakini darasani unafaulu, test unafaulu, mitihani unafaulu, lakini ile kwamba ulichokifaulu kukifanyia kazi ndio inakuwa changamoto. Hapana, 2021 nikasema hapana.
Au kwenye mtihani.
Au ulikuwa unasomea mitihani?
Au kwenye mtihani labda ulikuwa kuna ngome unatengeneza ngome pale.
Hapana. Kusoma unaelewa. Unaelewa kujilazimisha.
Huyu alikuwa na kalili.
Unaelewa kwa kujilazimisha, lakini ni kitu ambacho moyoni kabisa hakipo.
Mama Victor ni mzazi naye, na ndio maana anagusia.
Ndio. Sasa baada ya pale nikasema hapana, lazima nianze tu upya. Nimechukua hayo maamuzi, nimejikusanya, nimesha apply na nishapata admission letter. Kwa mwezi wa 10 nitaenda kusoma.
Kwa utajiunga sasa, safari ya kutimiza zile ndoto zako sasa imeanza.
Nitaenda sasa, ili nikatimize ndoto zangu.
Sawa sawa.
Mama Victor, uligusia hapo kwa mwanafunzi ambayo moja kati ya sababu ambazo pia zinaelezwa ni wazazi kuwashawishi.
Na amesema hapa kabisa ndugu walimu.
Ndugu, mzazi anamwambia mimi nataka usomee uwe daktari, uchukue kozi fulani. Hauoni kama hii sasa ndio inapelekea pengine changamoto kama hizi?
Inapelekea changamoto sana. Si unaona kama huyo amekalili, kajaza, kafaulu. Lakini hayamo kwenye kichwa yake na huwezi kumwajiri huyu. Yaani kwa maana nyingine utakuwa unamlazimisha afu ataharibu.
Lakini vyeti amefanya vizuri.
Ataharibu kazi.
Na yeye mwenyewe pia amesema hapendi.
Hapendi.
Haitoki moyoni.
Ehe. Kwani inakuwaje? Ndio kama vile tunasema wazazi, mimi na watoto watano. Wa mwisho ana miaka 20.
Huyo ndio wa mwisho.
Ndio wa mwisho. Ndio wa mwisho wa kiume.
Hongera sana.
Sasa mkubwa asema mimi nataka ufundi, tena nataka ushonaji. Na anashona nguo za harusi na nini, anashona sana.
Suti anashona eh?
Anashona za kike kwamba ndio wana hela.
Ah.
Wanaume kwamba
Nikajua anasema suti, anashona suti uniunganisha naye.
Anashona za kike, anasema wanawake wanavaa sana kuliko wanaume. Yaani ndio choice yake. Lakini wa pili naye alichagua kitu chake.
Na hukumlazimisha.
Tulijaribu kumlazimisha kitu fulani.
Ulitaka asome nini?
Sasa ilikuwa
Sasa kwa nini mlikuwa mnamlazimisha?
Ulitaka asome nini?
Wakati mwingine tunajua vitu vingine utafuta kozi ambazo au elimu ambayo bei rahisi.
Kama elimu gani?
Ndio utaweza kulipia.
Kama elimu gani? Mlikuwa mnataka mnamshawishi asome?
Yeye anapenda mambo ya vipodozi, yani saluni. Unaona sasa ni wa kike. Tukamwambia hii saluni kweli, yani utanani sasa, niache hivyo hivyo. Kasoma mambo ya graphics. Haya. Hajaajiriwa, yani hajafanya chochote kile alichokisomea. Huyu wa nne, watatu naye ni mchoraji sana. Yaani ni mchoraji akikuangalia anachora. Lakini kwa sababu kwenye kuchora utapata hela. Umeona hapo sasa?
Kwa hiyo unawaza
Yani maendeleo utapata. Kwa hiyo babaka akasema, mimi hapa sina kunisaidia. Baba hao sasa ndio mshonaji sana. Sasa na mtu akunisaidia itabidi ujiunge hapo hapo. Lakini pamoja na kwamba anafanya na hela anapata, weka anaye tu muda.
Anachora.
Anachora. Wanne.
Amewahi kuchora.
Kama umejuaje? Yaani wote mnajali katuchora. Haya, wanne ndio yuko chuo amemaliza diploma. Yuko yeye anachukua mambo ya IT. Umeona? Ehe. Watano mara tuambie mwanajeshi hata umlazimishe kusoma. Sema hii kichwa nyinyi mtani nani? Yaani ukimfungia ndani unamkuta anatunga nyimbo, yaani anatunga mpaka.
Ni mwenye anaamua kuwa mwanamuziki.
Sasa ninachotaka kusema ni nini?
Ndio.
Sisi wazazi huwa tuna mtazamo wetu na watoto tunawazaa wana mtazamo wao. Nataka labda nizungumze na wazazi. Wazazi wengi hawajui kama watoto wanapokuwa tumboni au unapowazaa yale ni mataifa tofauti. Sasa kwa utaifa wao wewe unaweza ukawalea mpaka mahali fulani.
Ndio.
Lakini wakianza kwenda vyuoni unaanza kujua sasa kwa utaifa wao, wewe na ndugu yako au wewe na wadogo zako. Mjue ninapozungumza taifa sio kwamba ni nje ya taifa la Tanzania.
Ndio.
Maana umeona eh? Yaani maana yake wewe utakuja kuwa na mtazamo kivyako na familia yako unaenda hivyo.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo sisi wazazi lazima tujifunze hilo kwanza. Umeona? Na wakati mwingine mtoto utamjua akiwa mdogo.
Kweli.
Anapokuwa mdogo utajua tu kitu gani anapenda. Na kama tukiwahamasisha wakae katika kitu chao, tukakilea bado wakiwa wadogo, nafikiri akija kuwa mkubwa anafanya vizuri sana na anafanya kwa kupenda.
Ndio.
Ehe.
Sasa.
Naam. Mila, turejee kwako. Haya tumeyasikia na vile ambavyo wazazi kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wanawashawishi watoto wasome kile ambacho wanakitamani. Kama mshauri pia katika masuala haya ya elimu, unaona hasa nini ambacho kinakosewa?
Nashukuru kwa uzoefu tulioupata wa kijana hapa, Kija, lakini pia ni uzoefu ambao upo. Ninafahamu katika chuo kimoja ambacho sasa hivi mwanafunzi amesharudi mwaka wa kwanza tena kusoma kozi nyingine. Kwa hiyo huu uzoefu unatokea sana. Nafikiri hili swala zima sasa ni katika mfumo wetu wa mfumo mzima wa elimu. Wanafunzi wanapokuwa katika shule na katika vyuo lazima wapate msaada mkubwa wa kuwasaidia kufikia matamanio yao na kuangalia vitu vya kuchagua. Ukizungumza na wanafunzi wengi wanapomaliza kidato cha sita na hata wanapomaliza hizo stashahada hawajui mbele kuna nini. Wengi wanafahamu sana sana zile kozi ambazo ambazo nimezitaja hapo mwanzoni. Hawafahamu vitu vingine. Lakini hata wakati mwingine wengine hata wakati wa kufanya uchaguzi kwa mfano. Sasa hivi tunafahamu kwamba Tume ya Vyuo Vikuu imeshafungua mlango, dirisha lile kwa ajili ya wanafunzi kuanza kuomba. Lakini wengine wanafika hata kwenye hizi wanasaidiwa na watu wengine kuomba kwenye hizi internet cafe. Anafika pale hajui aombe kozi gani, hajui ni kozi gani ipo, na hajaandaliwa kabisa kwa ajili ya kitu kinachotaka kufuata baadaye. Kwa hiyo nafikiri kuna shida katika elimu yetu ya sekondari na vyuo kwa ajili ya kuwasaidia wazazi, lakini pia nafikiri vyuo vyetu pia havijafanya kazi ya kutosha kuwasaidia wanafunzi walioko katika mashule kujua nini ambacho baadaye wataweza kukifanya na nini ambacho wanatarajia kukipata. Na kwa wazazi pia nafikiri nao wana hiyo, alivyosema mama hapa, iko changamoto. Mimi nina uzoefu wa mzazi ambaye mtoto alitaka kwenda kusoma kozi fulani, mzazi akamshawishi aende akasome kozi fulani, alipomaliza ile kozi ya kupata kazi, na baadaye imekuwa ni changamoto kwenye familia. Mzazi na mtoto wameshindwa kabisa kuelewana. Kwa hiyo watoto kwa kipindi hiki ambacho sasa hivi kwa kweli wanafunzi wanaanza kuomba kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vingine, ni vizuri wakapata taarifa za kutosha kuhusiana na hizi kozi mbalimbali wanazotaka kuzitarajia. Ni vizuri kama vyuo vyetu vikatoa hizi taarifa za kutosha. Ni vizuri wakatafuta watu ambao wanaweza wakawasaidia na kuwaelezea kwamba ukitafuta kozi hii itakusaidia hiki na hivi na hivi na hivi. Lakini vizuri sana kama wazazi tukaanza na matamanio ya watoto wenyewe, kwamba watoto wanatamani kufanya nini, watoto wanatamani kufikia katika ngazi gani.
Ndio.
Sisi ni tofauti kidogo na nchi nyingine ambazo kwenye nchi nyingine mtoto anakwenda kusoma ili aje aendeleze kile cha mzazi. Kuna nchi ambazo mna biashara, kwa hiyo mtoto anakuambia kabisa kwamba mimi naenda kusoma biashara, nikirudi nitarudi kwenye biashara ya baba. Kuna mwingine anakuambia mimi ni kilimo, sisi ninaenda kusoma baadaye nitarudi kuendeleza kilimo. Mimi ni mfugaji, ninasoma baadaye nitarudi kuendeleza ufugaji. Ziko utaratibu huu ambao kwa bahati mbaya naweza kusema kwamba sisi hatujaweka sana hiyo, ingawa kwenye baadhi ya maeneo inajitokeza kwamba watoto wanasoma ili waje waendeleze ule uchumi wa familia na vitu kama hivyo, na wanafurahia na wanakuwa wameendelezwa hivyo.
Familia.
Sasa hichi kwetu bado hatujakifanya sana. Kwa sababu tunavyosoma tunasoma kwa ujumla jumla sana. Mfumo wetu wa elimu hautupatii nafasi ya kusema kwamba nasoma hiki ili baadaye nikafanye kitu fulani. Hiyo nafasi inakuwa sio
Ndio.
Haoni mbele.
inakuwa nafasi sio ya kutosheleza. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa kweli tunahitaji tuwasaidie. Kwa sababu kuna wengine pia katika vyuo, hii nafikiri wenzetu wa TCU wataliona pia. Mimi nina uzoefu wa mwaka jana ambapo alichagua kwenye chuo, akaenda kwenye kile chuo, ile kozi aliyoiomba akafika kule akaikuta haipo. Kwa sababu wanampa option karibu vyuo vitatu pale. Akaenda kuikuta ile kozi. Tukajaribu kumhamishia kwenye chuo kingine na hakukuja kumhamisha imekuwa shida. Kwa hiyo sasa hivi hayupo katika nini? Hayupo katika imebidi arudi tu nyumbani. Kwa kweli imekuwa ni kwetu imekuwa ni kitu ambacho kinatusikitisha. Kwa hiyo watoto wengi, na sasa wengine labda wako jeshini saizi.
Ndio.
Hao tena utakuta wanawatuma watu, baba niombee, mama niombee, nani nifanyie kitu kama hicho na vitu kama hivyo.
Niombee.
Kwa hiyo baadaye wanapomaliza shule na wanapoanza maisha, kwa kweli inakuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa ndio wanaanza kugundua kwamba wanajifahamu, wanajitambua wengi baada ya kumaliza vyuo, kama mwenzetu hapa, kwamba hivi mimi natakiwa kuwa nani, hivi mimi nilipaswa kuwa nani, hivi kweli mimi ndivyo nilivyo, hivi kweli nachofanya hiki. Sasa anaanza kufikiria kurudi. Na wakati wengine wanashindwa kurudi huko, wengine wanashindwa kukubali huo, kuchukua huo mbadala.
Naam.
Kama huyu bwana sasa tena kwenda kusoma miaka 6 mingine ni hatua ndefu.
Miaka mitatu mingine.
Mitatu mingine.
Au sasa nasubiri ile mitatu aliyosoma
Kwa jumla inakuwa 6.
Ile na hii hapa 6.
na imekuwa 6. Kwa hiyo hapo ni miaka 6.
Hapo aanze tena kutafuta kutengeneza familia.
Sasa hapo anze. Kwa hiyo kuna, kwa maana hiyo kuna iloto,
12 nazee.
Lakini haina shida.
kuna upotevu.
Muhimu ni kupigania ndoto zako.
Ni vizuri upiganie ndoto yako ili uje uishi kile kitu ambacho unakitamania.
Yeah. Kabisa.
Lakini maana yake ni kwamba yanaweza kuepukika kwamba kuna upotevu mkubwa sasa hapo.
Lakini anaweza kuepukika haya mapema.
Kwa sababu bwana amechukua bumu serikali na sasa hivi itabidi alilipe lile, unaona eh? Na sasa ni changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo tunabidi kwa kweli tuwasaidie mifumo yetu ya shule iwasaidie watoto kufanya maamuzi, wanafunzi kufanya maamuzi.
Asante sana Mena, na tumegusia hapa na tumezungumza na moja kati ya vijana ambao kwake hakupata taarifa hizi na kugundua kwa mapema, lakini wapo ambao wanafunzi wamepata usaidizi wa mapema. Pengine tusikie pia kutoka kwao nini ambacho amekifanya ili kuweza kupata hizo taarifa mapema. Mercy Masanda ni mmoja kati ya wanafunzi ambao kwa upande wake anasomea kitu ambacho amekuwa akikipenda na anasomea uhandisi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Habari Mercy, na karibu sana. Mercy Masanda, kama unanipata, habari na karibu. Naam, tutaungana naye pale ambapo yuko tayari, lakini tulikugusia pia wapo washauri mbalimbali ambao wanawasaidia wanafunzi hawa kuweza kupata maarifa ya namna ya uchaguzi wa kozi ambazo wanazipenda, na moja kati ya chuo ambacho kinafanya hivyo ni chuo cha Tumaini TUDARCo, na Caroline Fumbuka ambaye ni mshauri wa wanafunzi kutoka TUDARCo, tunaungana naye tena.
Naam.
Na Caroline, habari za huko na karibu kama unatupata. Naam, Caroline, kama unanipata, karibu sana.
Labda nijaribu na mimi.
Naam.
Caroline, karibu sana. Habari za TUDARCo? Sauti yangu inafika huko?
Naam.
Naona bado kuna changamoto, lakini tutaungana nao muda si mrefu mitambo itakapokuwa sawia.
Naona bado
Na tumekusikia na mama, tunaangalia nguvu ya wazazi katika nguvu ya ndugu katika kufanya mtoto atimize ndoto. Ukiacha na mambo haya ya kuchagua kozi na nini, lakini hata vipaji vile ambavyo labda mtoto ana kipaji cha kucheza mpira ama kama hivyo mwanao amekwambia anataka kuimba.
Ana kipaji cha uchoraji.
Unakuta mzazi yeye hataki, kuna kitu anakitazama kama ndio heshima labda kwamba kuwa daktari ama kuwa mwalimu na taaluma nyingine. Lakini kwa nini labda ni sababu zipi labda pengine zinaweza zikawa zinafanya wazazi na ndugu wawalazimishe ama watake watoto wao wakasomee kitu fulani?
Sababu ya kwanza ambayo naweza kuiona mimi kama mimi, urithi. Yaani mimi ni mchungaji, nataka nipate mtoto mchungaji. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni uelewa wa kwamba mwanangu akisomea kitu hiki huenda tutatoka. Yaani umaskini nao unachangia ujue. Na unachangia sana. Kwamba akianza kusomea hii kozi hii, akianza kwenda kozi yao, akienda chuo miaka 6, tutakuwa tujatoboa hapo. Au bi yake kama kitu kinachukua miaka 6, mfano kama dokta, yani nitakuwa natoa tu. Ha? Na akija kuajiliwa inabidi sasa aanze kulipa. Tutafanikiwa kweli? Huyu anawaza hivyo mzazi, hiyo niko kwenye zile sababu. Lakini sababu nyingine kuiga, kwa sababu nyumba ya fulani kuna dokta na mimi nataka nipate dokta kama familia fulani.
Ndio.
Umeona, nipate mwanasheria.
Ujitambe mtaani.
Ehe, yani kuna vitu sababu tu na
Ujigambe ama utambe.
Lakini sababu nyingine, watoto wamekuja kwenye tofauti na kizazi chako. Kizazi chako wewe au kupata elimu. Umeona? Sasa kwa sababu kupata elimu hata ujui yani inayomfaa mtoto ni maadamu umesikia huko kati ya elimu na elimu, na wewe unakuja unafumuka tu, mwanangu na mimi nataka uwe mwanasheria. Subiri. Unakutaga asimamagi vile kwa sababu hajui sana. Mtoto anaposema mami, baba, mimi nataka kusomea hiki. Mimi na mfano kabisa. Kijana amesoma kamaliza, akawa ameajiriwa Benki Kuu. Akafanya pale miaka 2 kama si 3. Sasa wanakaribia kuoana na mchumba wake kaenda, kabla hatujaoana mimi naacha, kaacha.
Kaacha ile kazi ya chuo kikuu, kawaambia wazazi kazi sasa shamaliza, ameajiriwa chuo kikuu, akasema naenda kujifunza cherehani.
Kaacha masomo. Kazi,
Niambie mzazi, wazazi walikasirika, wazazi walimsusa, wazazi ameenda kusomea. Sasa nitasomea mimi, niwaambiaga nyinyi mkanipeleka chuo sawa, ndio sawa, nimeanza kuleta hela, lakini mimi hela hiyo hamna, hainitoshi. Na sasa hivi iko pale Mwenge, kasoma kamaliza, Anashona, ana kaajiri mafundi wako kama 8.
Anashona.
Anasema anapata pesa mara tatu
Ya pengine kile ambacho
Ya pengine kile ambacho alikuwa
Sasa wazazi wamempenda kwa sababu tayari amewajengea.
angekipata. Asante sana Mama Victor. Tutarejea tujaribu tena kuungana na Mercy ambaye ni mwanafunzi ambaye nimekujuza anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, kozi ambayo anaipenda.
Sasa wamekubali. Ndio.
Mercy, kama unanipata sasa, karibu.
Asante, habari?
Salama, mambo vipi?
Poa. Kama nilivyotambulishwa awali, naitwa Miss Masanga, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nasoma kozi ya upimaji wa ardhi inaitwa Geomatics katika ndaki ya uhandisi na teknolojia, nikiwa nipo katika mwaka wa nne, mwaka wangu wa mwisho wa masomo.
Na Mercy, kabla hujaendelea, tunaambiwa kwamba wewe ndo mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi hapo kwenye college ya engineering, sio?
Ni kweli kabisa, nilipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kwanza wa kike katika ndaki ya teknolojia.
Na mimi nimesoma hapo, sijawahi kuona mwenyekiti wa COET binti.
Ni kweli mimi ni wa kwanza.
Mara nyingi wanachagua kijana wa kiume kuwa mwenyekiti.
Vijana wa kiume.
Hongera sana.
Yeah. Asante sana.
Na kwako taarifa ulipataje ama wewe ulijuaje sasa mimi kozi hii ndio ambayo ningependa, na ilikuwa rahisi kiasi gani kuipata?
Kwanza kabisa tulipokuwa kidato cha sita, kuna wale watu ambao walikuwa wamemaliza shule, wamemaliza pale kwa walikuwa wanakuja kututembelea na kutuambia baadhi ya masomo ambayo tunaweza kuja kujiunga nayo tukiwa chuo. Nilichukua notes ya baadhi ya hivyo vitu, lakini niliporudi nyumbani, kwa sababu sisi tuna utandawazi, tuna smartphone, unaweza ukaenda internet cafe. Kwa hiyo nilianza kufuatilia zile kozi ambazo nilikuwa natajiwa, kwamba naangalia, aha, nimetajiwa kozi fulani, ina vigezo gani, inapatikana vyuo gani, na baada ya hapo nitakuja kuo nani. Lakini sikuishia hapo, nilitamani kusikia watu ambao wako vyuoni wakisoma hizo kozi ili niangalie, je, hichi kitu ambacho naona ninakipenda, ujuzi wangu na uwezo wangu ninaweza kuhimili hichi kitu na vipaumbele vyangu vinaendana na hichi kitu ambacho natamani kusomea, na pia uhalisia wa kwenye jamii kwamba baada ya kusomea hichi kitu kwenye jamii, hichi kitu kinakuja kuwa cha aina gani, au mimi nitakuwa mtu wa aina gani katika jamii, nitaweza kuleta mchango wa aina gani katika jamii yangu. Kwao nilifanya huo uchunguzi yakinifu wa kuangalia kozi inahusu nini, watu waliosoma, waliopo kwenye jamii ambao tayari walishasomaga hiyo kozi wanafanya kazi za aina gani, na mambo kiuhalisia yanaendaje. Baada ya hapo nikawashirikisha wazazi kwamba mimi binafsi kwa matokeo yangu na kwa vipaumbele vyangu nadhani machagulio haya hapa yatakuwa ni bora zaidi kwangu.
Naam, Mercy, tunazungumza haya kwa sababu pia ndio wakati ambapo wale ambao wamehitimu kidato cha sita wanafanya uchaguzi wa kwenda vyuoni na kozi mbalimbali.
Ndio.
Nini sasa unashauri kwao?
Kitu cha kwanza ningependa kabla sijawashauri wanafunzi ni washauri wazazi. Kwenye jamii zetu changamoto kubwa imekuwa ni wazazi katika swala la kuchagua kozi za kusoma vyuo. Wazazi wanakuwaga na imani kwamba labda mwanangu akiwa daktari au akiwa injinia ndo atafanikiwa kwenye maisha. Nipende tu kuambia wazazi kwamba kuna kozi nyingi na wawape uwanja wa wanafunzi wao kufanya machagulio kutokana na kile kitu anapenda. Sasa nije kwa upande wa mwanafunzi, mwanafunzi anapokuwa anafanya machagulio, vitu ambavyo anatakiwa kwanza kuangalia ni matokeo yake, yani ule uwezo au madaraja ambayo ameyapata alinganishe na madaraja ya kile kitu ambacho alikuwa anatamani kwenda kukisoma. Kwa hiyo hivi vitu anavipata wapi? Katika mitandao unaweza ukaingia Google ukaandika TCU guideline book na prospectus, ya chuo chochote ambacho ungependa kwenda. Kwa mfano, mtu angependa kuja University of Dar es Salaam, ataandika prospectus ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, itakuja pale document, ataweza kuangalia kwamba labda mimi natamani kuwa engineer. Engineer wa kitu gani? Labda engineer wa mitambo. Kwa ataangalia mtu anatakiwa kusoma engineer wa mitambo anatakiwa awe na matokeo ya aina gani. Kwa ataona pale labda unatakiwa uwe una B ya hesabu, labda B ya chemistry na B ya physics. Kwa atakompare na matokeo yake ili kuepusha kwamba una apply unakosa, una apply unakosa. Kwa ni vizuri kuangalia uwezo wetu binafsi na vile vigezo ambavyo vimewekwa na chuo. Pia kitu kingine, mwanafunzi unahitaji kuhusianisha passion yako na kile kitu ambacho unataka kusoma. Mfano passion yako ni uongozi, basi ningeshauri uende ukasome masuala ya uongozi. Au kama passion yako ni uongozi na bado ungependa kuwa engineer, unaweza kuja kusoma engineering kama mimi na ukaangalia kwamba wakati uko chuoni unaweza ukajifunza vipi masuala ya uongozi.
Naam.
Pia swala lingine ni vigezo vya kifedha. Kuna kozi ambazo gharama zake ni kubwa sana na kuna kozi ambazo gharama zake ni za wastani. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunafanya vitu kwa uhalisia, ukaangalia kwamba kutokana na uwezo wa nyumbani na kutokana na mkopo ambao unatolewa na serikali, mimi uwezo wangu wa kuafford ni upi? Kwa sababu unaweza ukakuta kozi labda ina miaka 4, alafu umeenda kuchagua kozi ambayo inahitaji labda ada milioni 3, kiwango ambacho labda unaweza kukuta nyumbani hawataweza kukulipia. Kwa unaweza ukapata ya masomo lakini ukashindwa kuendelea na masomo kwa sababu hukuhusianisha vigezo vya kifedha na kile kitu ambacho unakipenda.
Asante.
Kwa hiyo ni vyema kama tunapochagua
Shukran sana Messi.
Naam, shukran sana.
kozi tukaconsider swala pia.
Asante sana Mercy.
Asante sana. Naam.
Shukran sana Mercy, muda wetu sio rafiki sana. Asante sana, tutazungumza mengi wakati mwingine muda utakaporuhusu. Asante sana na wasalimie Koeti hapo.
Nashukuru sana.
Naam.
Naam, Mercy Masanga huyo mwanafunzi.
Na tusikie pia kabla ya kufunga kwa sababu ya muda pia kwenda kutoka kwake Caroline Fumbuka ambaye amekuwa ni mshauri kwa wanafunzi kutoka chuo cha TUDARCo.
Ndio.
Caroline, kama unatupata karibu sana, na pengine kwa muktasari tu tujuze hili ambalo tunazungumzia, changamoto kwa upande wa TUDARCo imekuwa pengine ni kiasi gani? Naam, naambiwa simu imekatika kwa isivyo bahati, lakini tunakushukuru sana pia kwa kutenga muda kujadili nasi asubuhi ya leo, na bila shaka umepata mengi kwa muktasari, na asante pia kwa wote ambao wamekuwa washiriki.
Naam, asanteni sana na tunawakaribisha tena wakati mwingine. Bila shaka yote, labda kwa kumalizia tu, kama mzazi, pengine kwa maneno machache ungependa kuwasisitizia nini vijana katika uchaguzi wa kozi ambazo wanakwenda kusoma katika ngazi za vyuo vikuu na ngazi nyingine, unapenda kusisitiza jambo gani? Karibu sana.
Napenda kusisitiza kama alivyosema mwenzao, wamemuona pale kwamba wachague kozi wanazozipenda na wanazoziweza. Umeona?
Wanazozipenda na wanazo
Na wanazoziweza. Unaweza ukachagua kitu lakini akili yako iko chini. Umeona? Ndio maana mimi wanafundisha mabinti sana. Hata Jumamosi nitakuwa na mabinti pia wakubwa na wadada. Kama wanaweza kuja pale watapata tu elimu nyingi ya kutosha ambayo tumeiandaa siku ya Jumamosi.
Sawa sawa.
Nawakaribisha sana.
Shukrani sana Mzee Meena, pengine kwa kuhitimisha hoja hii sasa.
Mimi nilikuwa sitaki kuzungumzia kabisa kozi gani wanataka kwenda kusoma.
Ndio.
Wajiulize kwanza wanataka kufanya nini katika maisha yao. Akishajiuliza anachotaka kukifanya, sasa ndio afikirie kwamba nakwenda kusoma kozi gani. Tuanzie na unachokitaka. Halafu kozi ndio itakayofuata sasa baadaye.
Ama kwa hakika. Kwa ufupi, unawashauri nini vijana wenzako
Baadaye kija
Mimi nawashauri kwa kweli ili
wasipitie uliopitie?
uliopitia.
wasianze upya, wasome kitu wanachokipenda.
Ndio.
Hakuna kitu kizuri duniani kama furaha. Usome kitu unachokipenda, ndio kinacho, hata kama yani hakina ajira, kama umekipenda utapambana, utapata tu pa kutokea.
Kufanya kitu kinachokupa furaha. Shukrani sana, asanteni sana, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hoja hii. Asante na kila laheri pia kwa wale ambao wanataraji kujiunga na vyuo vikuu. Kila laheri, kwa kimombo wanasema best of luck. Sasa tunahitimisha hivi, lakini bado tunaendelea, tuna mengi, tuko hapa mpaka saa 4 kamili asubuhi.